Ndondo Cup ni mchezo ama michezo ya mpira wa miguu inayohusisha timu za mtaani na Ndondo Cup huwa inakuwa na mvuto wake na ladha yake ya kitofauti sana, tofauti na vile ambavyo watu wanaangalia mechi za ligi kuu, tofauti na vile ambavyo watu wanaangalia mechi official kabisa ambazo zina utaratibu zote. Lakini speaking about Ndondo Cup, tunavyozungumzia Ndondo Cup tunazungumzia tu mechi ambazo zina include ama zinahusisha timu kadhaa za mtaani wakiwa wanagombania kitu fulani. Na katika mchezo huu ambao unauona hapa katika television yako tunaona ni timu mbili zikiwa katika hali ya of course ya timu mbili ambazo zinagombania kitu fulani, timu mbili ambazo of course zinahuania kitu fulani. Na katika mara baada ya mchezo kutamatika, kuna matukio kadha kadha ambayo yamekuwa ni ya kustajabisha. Of course ni penalty kick, ni mapigo ya penalty ambayo yamekuwa of course yakiendelea hapa, lakini jinsi ambavyo naona ushindani ambavyo ulivyo, na hili ni eneo la Mbagala. Yupo hapa si mwingine, huyu ni Ali Shabani Kamwe, afisa wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Young Africans. Fantastic, crucial and impressive one, akizungumza na referee. Moja kati ya kitu ambacho anakifanya ni kuweza kuangalia ni jinsi gani ambavyo pengine anaweza akasaidia na akaweza kufanya vitu viwe vizuri zaidi. Tunatambua juu ya uwezo aliokuwa nao of course Ali Shabani Kamwe, na naam, hiyo ni penalty ya pili. Naam, of course nayo imepanguliwa. Fantastic inclusion and impressive one. This is amazing. Hao ni viongozi wa Young Africans. Ali Shabani Kamwe pia pale ameonekana so far, yupo pia of course Privadinho. Kazi inaendelea bado, penalty kick inaendelea kutamaraki. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao yupo katika upande wa si mwingine tunazungumzia katika upande wa Ali Shabani Kamwe. Ni kitu gani hasa ambacho pengine atakifanya katika pigo la penalty? Tunaweza tukaangalia kwa makini wa hali ya juu kweli kweli kuona pengine kama linaweza likawa goli ama inaweza ikawa tofauti. Naam, amejikoki vizuri, amepiga bakola, imekaa kwenye neti. Fantastic collusion and impressive one. This is amazing, this is amazing, this is so fantastic. Amekuwa katika kiwango bora sana. Penalty ambayo imepigwa hapa ni penalty ya viwango vya juu kweli kweli. Naam, ni mchezo wa kirafiki ukihusisha mashabiki wa Young Africans na timu katika maeneo haya ya Mbagala. Imekuwa ni wakati nzuri, unaona ni jinsi gani ambavyo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni pigo lingine la penalty, piga amekosa. Fantastic, fantastic. Alikuwa anataka kupiga kwa namna gani? Hakuna mtu ambaye anajua pengine target yake ilikuwa vipi, ni kitu gani hasa ambacho alikuwa anakifikiria. Ni kitu cha kuhuzunisha kweli kweli. Huyu ni Ali Shabani Kamwe Crucial, anakwenda kumface goalkeeper, anakwenda kumface of course mpigaji. Naam, ni katika hali ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, katika hali ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Anaumia, anateseka, alikosa penalty, lakini pia Ali Shabani Kamwe pia anaonekana pia kuteseka. Imekuwa ni wakati nzuri, ni jinsi gani ambavyo wanaendelea kuhamasisha ama kutengeneza ukaribu baina ya club na mashabiki. Hii tunaita club fans engagement. Ni kampeni mahususi ya kuweza kuhakikisha klabu inawakutanisha na mashabiki zao, na mashabiki wanapata kuchangia chochote kitu kwa ajili ya klabu yao. Ni kampeni madhubuti ambayo iko professional zaidi. Ni kampeni madhubuti ambayo ina lengo la kuhakikisha inaongeza kitu ndani ya kikosi cha Young Africans. Si haba kuweza kuwa na mashabiki ambao wana contribution ama wana mchango mkubwa. Si haba kuweza kuwa na mashabiki ambao ni wenye faida, sio mashabiki hoya hoya kukaa kijiweni na kuwatukana wachezaji na kuwatukana viongozi. Mashabiki ambaye hajali wala hathamini kila ambacho klabu yake kimekuwa kikipitia. Naam, na Shabani Kamwe ni nini hasa ambacho kinaendelea hapa? Ni kitu gani hasa ambacho anakifanya? Yupo mtu ambaye anaweza akasema kwamba pengine imekuwa ni mechi ya kiushindani ya namna hiyo, lakini ukweli ni kwamba tunatambua vyema juu ya dhumuni kubwa la kampeni hizi. Limekuwa ni dhumuni la kipekee sana, dhumuni crucial, dhumuni fantastic, dhumuni ambalo lina lengo la kuraise ama la kuraise fund, of course hiyo tunaita ni ya kuweza kuraise fund, kuongeza pesa ndani ya club. Mashabiki wanatakiwa wafike na wapewe ujumbe kwa wingi kwamba Yanga timu inayohitaji support kubwa sana. Ukiachana na support ambayo imekuwa ikitolewa na viongozi, ukiachana na support ambayo imekuwa ikitolewa na watu wengine, imekuwa ni wakati wa kitofauti kwelikweli kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Imekuwa ni wakati wa kitofauti kwelikweli kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Hapana shaka hiki ndicho kitu ambacho kinaendelea kufanyika. Na mwanadada huyo mrembo naye pia akiwa anatoa support yake, amekosa penalti. Amekosa penalti. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Ni furaha kweli kweli, na unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo golikipa, lakini pia wachezaji na of course mashabiki wana furaha kweli kweli, furaha ni kubwa kweli kweli, na tayari kikosi cha Ali Shabani Kamwe kimeibuka kuwa bingwa, kimeibuka kuwa of course bingwa wa penalty kicks hizi ambazo zilitokea hapa. Imekuwa ni wakati nzuri sana kwa upande wa Young Africans kuweza kuona timu ya, naam, huyu ni si mwingine, huyu ni Kipanduka, huyu ni Kipanduka. Tunapomzungumzia Kipanduka tunazungumzia Ruatan Abdulaziz. Naam, penalty kick imekubali, imekaa fantastic, imekaa na Kipanduka anatoka akiwa anajua kabisa kwamba ilikuwa pengine ni nafasi ya kuweza naam, ni so fantastic, ni so fantastic, crucial and impressive one. What a penalty, what a penalty kick, what a fantastic penalty. Na ni moja kati ya penalty ambazo zimezalisha vitu vingi sana. Maswali ni mengi, je, ni goli ama si goli? Unaona ni jinsi gani ambavyo pengine mpiga penalty alitarget vizuri lengo ya kupiga penalty, lakini golikipa alikuwa katika eneo sahihi, akaupalasa mpira ukagonga kwenye post ya juu, ukarudi chini pale. Sasa tufahamu, manake kwanza goli zenyewe hazina zile kile kitu tunaita goli zenyewe hazina ile mistari ambayo tunaweza kusema kwamba mpira uliingia ndani alafu karudi nyuma. Hatufahamu, na hakuna goal line technology, hakuna teknolojia ya kuonyesha kwamba goli mpira ulivuka mstari ama ulikuwa ndani ya uwanja. Nobody knows, kwa sababu hakuna hiyo teknolojia, lakini hakuna hiyo miundombinu ya mstari kama ambavyo nimekujuza hapo awali. Ni burudani nzito, ni burudani ambayo ni burudani kubwa ambayo inaonekana hapa, ni katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. So fantastic, fantastic, fantastic. Ni wakati wa kipekee, ni nafasi ya kipekee kweli kweli. Huyu ni nani? Ah, huyu ni mwigizaji wa Bongo Movie. Amekuwa ni mmoja kati ya waigizaji ambao wamekuwa hii ni timu ya wasanii, timu ya wasanii imekuwa ni timu ambayo inafanya vizuri. Piga imekaa, imekaa bila mashaka, imekaa bila shida ya aina yoyote, imekaa kila mmoja akiamini ya kwamba ni goli halali, hapana shaka. Imekuwa ni of course nafasi ya kipekee. Kipanduka Abdulaziz Alwatan, ni kitu gani hasa ambacho unaweza kukifanya kwa ajili ya mashabiki wako ambao wamekuwa wakikusupport hapo katika mechi ya hisani, katika mechi ya kufikisha ujumbe kwa wanayanga? Of course, of course, of course, of course. Huyu ni nani kama si Mboto? Huyu ni Mboto, inawezekana ikawa ni yeye, sina uhakika, I'm not sure 100%. Na huyu ni Jim Mafufu. Kuna msanii hapo, of course ni mfupi, huyu ni msanii mfupi, hatujui. Naam, Kipanduka, naam, piga imekaa, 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 imekaa kwelikweli. Shati anavua, fantastic, fantastic, crucial and impressive one. Ni nani huyu? Kitambi kikubwa kwelikweli, kitambi kikubwa kwelikweli, hatutambui ni nani, ni mchezaji gani. Imekuwa ni wakati mzuri, imekuwa ni wakati sahihi, imekuwa ni wakati wa kuenjoy, wakati wa furaha, wakati wa kipekee kwelikweli. Jim Mafufu, jezi namba.